Rosa Ree ameachia kazi yake mpya itwayo Satan ama Shetani. Kazi moja amazing sana. Ina vitu vingi sana vya kupendeza vilivyomo humo ndani vya kisanii, kuanzia uandishi wa mashairi yake, mashairi yake kubwa sana ambayo yanasikika katika ngoma hiyo, vile vile video ilivyoundwa, moja kati ya video bora kabisa kutoka hapa Tanzania za wasanii wa hip hop, au tuseme overall music videos za Tanzania, kwa sababu ya namna ambavyo ameamua kufanya sanaa katika video hiyo, kwa sababu inamuonesha akiwa amefungwa pingu, amepigwa vibaya sana, mwili umetapakaa damu kutokana na hilo. Na sio yeye tu, bali pia kuna watu wengine wapo katika mateso hayo kwenye maji, manyanyaso makali sana. Kwa hiyo hiyo ni picha inaonyesha namna ambavyo shetani anavyowatesa binadamu. Na sasa pamoja na kuteswa kote huko, anasema kwamba hawezi kukubali kuwa wa shetani kwa sababu anamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Ni ngoma nzuri sana kikweli, kuanzia instrumental, mashairi, idea, video na kila kitu kiko on point, na wengi sana wamempongeza Rosa Ree kwa kazi hii kubwa mno ambayo ameitoa. Katika kupromote ameeleza kitu ambacho watu wengi tulikuwa tufahamu, kwamba naye pia huko nyuma amepitia katika uhusiano uliokuwa na mateso makubwa. Mpenzi wake alikuwa ni katili na alimfanyia vitendo vya unyanyasaji. Nitakuwekea hiyo video akielezea mkasa mzima ulivyokuwa, lakini katika post moja pia amesema katika maisha ya sasa mara nyingi hatupost changamoto tunazopitia. Tunapost mafanikio, tunapost tukisafiri, tukila vyakula vizuri, tukiwa kwenye mahoteli mazuri, na hiki ni chanzo cha watu wengine kujaji wenzao negativity, wakihisi labda hawapitii, hawa hawataki kupitia changamoto kwenye maisha yao. Na pia ni chanzo cha kuwafanya hawa wanaopitia jambo lenyewe kuwa waoga kuzungumza na kuendelea kuumia na kuishi kwa mateso kwa kujiuliza, je, watu fulani watanionaje? Picha nyingi kwenye mitandao zinapendeza sana, ila hatujui story nyuma ya pazia ilivyo, na ndio maana hatutaki kuwajaji watu, kwani hatujui wanachokipitia ili kuweza kuwepo kwenye nafasi zao. Na anasema, je, una story yako ambayo ungependa kushare na sisi? Kama singependa kufanya hii video ukitueleza, basi niandikie story yako DM, nitaipost, nitaficha ID yako, na labda utaweza kupata faraja au msaada katika namna moja au nyingine kutoka kwa watu. Kumbuka haupo mwenyewe. Mkatae shetani, usikate tamaa. Hashtag Satan, I'm not your slave, kwamba shetani mimi sio mtumwa wako. Lakini pia ameeleza kwa kile ambacho anataka watu wafanye, kwamba watu warekodi video wakiongea kuhusu changamoto waliopitia. Pili, hakikisha wakati anaongea video ya ama wimbo wake Satan inacheza kwenye background, maana inasema I'm not your slave, I'm never gonna be. Tatu, post kwenye page yako na uweke hashtag Satan I'm not your slave, halafu ni tag ili niweze kurepost. Kwa hiyo ametoa hii challenge na amewakaribisha watu mbalimbali waweze kushare experience yao ya namna ambavyo maisha waliopitia ya kunyanyasika, kuwa inspire kwamba pamoja na mateso wanayopitia hawezi kukata tamaa na kuwa mtumwa wa shetani. Kama nataka kufanya hivyo, basi jirekodi, nenda katika page ya Instagram ya Rosa Ree ili uweze kujua vizuri zaidi. Lakini sasa nikuwekee hii video ambayo anasimulia mateso aliyopata katika moja ya mahusiano yake.
Mambo vipi? Nimefanya ngoma inaitwa Satan. Ni ngoma ambayo ya kumkemea shetani na mipango yake yote. Na most of the time tunakuwa tunapitia vitu kama changamoto, lakini pia majaribu. Shetani anakuwa analeta majaribu kwenye maisha yetu kuweza kututoa kwenye reli au kwenye mipango na focus ambayo tulikuwa nayo. Niwape historia fupi. Mimi nimewahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa mwanzoni nikahisi kama we are so much in love, tunapendana, au mimi nizungumze kwa upande wangu, mimi nilikuwa nampenda sana mwenzangu. Ikafika kipindi tukakwaruzana kidogo. Of course pale ambapo mnapitia changamoto kwenye relationship, mnaweza mkakaa mkazungumza. Kwa hiyo mwenzangu akaniita akaniambia, njoo tukae tuzungumze, tuweke mambo sawa. Nilipoenda kumuona, nakumbuka ikawa worse than it was. Tukawa tuna badala ya kuzungumza kuyajenga, tukayabomoa even more. Tukafika sehemu mpaka akataka kunipiga, akanifungia kwenye chumba. Nikipiga kelele ananivuta, ananifumba mdomo ili watu wasinisikie kwa upande wa nje. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambao kwangu mimi ilikuwa very traumatizing. Mpaka sasa hivi nikifikiria nakuwa even more emotional yani. So Baada ya hapo akawa ni mtu amebadilika, yani nilikuwa sijawahi kabisa kumuona vile, amekuwa kama mnyama hivi. Nikasema da, this is the day ambao naweza nikachinjwa nikatupwa chini huko mvunguni, watu wakaja kukuta mwili wangu. Nakumbuka nilikuwa nimeenda na kukutana naye na gari yangu na nikachukua funguo na simu nikataka kukimbia. Pale ambapo nilifika kwenye gari nikaona na yeye ananifuata, nikaona da, this is not an option. Ngoja niingie kwenye bajaji. Nikaenda nikapanda kwenye bajaji fasta fasta, nikamwambia mwenye bajaji twende twende twende. Jamaa bajaji akienda kuwasha bajaji yake, akaja yule mwenzangu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, akaja alikuwa na nguvu sana, akaishika ile bajaji akataka mpaka kuipindua, kuioverturn. And I was like, what the hell is this? What kind of sorcery is this? Nikashuka kutaka kukimbia kwenye gari. Yani it was such a situation ambayo nilikuwa sielewi ninaweza nikatoka vipi, kwa sababu watu ambao walikuwa wametuzunguka walikuwa kwenye hiyo situation. Nikijaribu kuwaomba msaada wanakuwa wanaona kama haya ni mambo ya mahusiano au wanawake, sometimes wanawake tunakuwa hatusikilizwage, especially ikija kwenye mambo ya mahusiano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanapitia such situations au worse situations. Unakuta kuna abuse kwenye relationship yako, lakini unakuwa kimya, huwezi kuzungumza, au ukizungumza kuna watu hawakuamini, unakosa msaada. But nikukumbushe tu kwamba usikubaliane na hiyo situation, kwa sababu saa ingine shetani anakuwa analeta situations katika maisha yetu au analeta changamoto katika maisha yetu ili kuweza kututoa kwenye reli, lakini Mwenyezi Mungu hajatuweka duniani tupate shida au tupitie vitu ambavyo ni mateso kwetu sisi. Mimi mwenzangu aliniweka kwenye sehemu ambao najikuta najikosea mimi. Mashauri yake sometime yananifanya nimkosee hata Mungu, yananifanya nikosee familia yangu, lakini muamini Mungu, believe in God, na kumbuka kitu kimoja kwamba ukigive up, ukiwa kwenye situation ambayo ni ngumu, alafu uka give up, ni ku give in to Satan. Giving up is giving in to the devil or to Satan. Ku give up ni kumfanya shetani ashinde. So tusimwachie shetani ashinde. Watu wengi tunapitia changamoto nyingi, wengine mnapitia, unakuwa unajikuta unapitia maradhi, unapitia sexual abuse, wengine wamepitia rape, wengine wamepitia changamoto za aina nyingi tofauti tofauti, wengine physical abuse, mental abuse, kwa sababu sio lazima mtu akupige ili akuabuse. Mwingine anaweza akakupiga kwa maneno, akakuumiza psychologically, akakuharibu, ukakosa confidence, ukakosa kujiamini, ukakosa self esteem, ukajiona kama wewe hufai. Na at times sio hata tu wanadamu ambao wanakufanya upitie tu hivyo vitu. Shetani anakuwa analeta situations in your life sometime hata how you don't even expect. So tukumbuke kwamba gold has to go through fire to shine. Dhahabu lazima ipite kwenye moto ili ing'ae. Kwa hiyo changamoto ambazo unapitia zifanye ziwe ni mafunzo, ni kitu ambacho kinakufanya ukue. Let it make you grow, let it grow you, let it pour into you and add value to you, kwa sababu ukiacha changamoto ikupunguze, basi unamwacha shetani ashinde. So tupe na wewe experience yako ambayo umewahi kupitia, ambayo you felt like nitatoka vipi kwenye hii situation, nitaweza vipi kushinda hii situation. Tupe situation yako ambayo umewahi kupitia. Make sure unasikiliza ngoma ya Satan kwenye background ambayo inasema I'm not your slave, I'm never gonna be. Kwa hiyo unamkumbusha shetani kwamba mimi sio mtumwa wako, huwezi ukanifunga, huwezi ukaniweka kwenye pingu zako shetani, mimi sio mtumwa wako. So Fanya video yako ukiwa unasikiliza ngoma ya Satan, post video yako kwenye account yako, weka hashtag Satan I am not your slave, alafu ni tag, nitai repost, alafu tutaweza kujifunza mambo mawili matatu from each other. Love you guys. Peace.